Jana nilipotoka job, there's a friend of mine who had called me.
Yeah. Okay.
Kaenda mali, tukaenda pale CJ, si unajua ndo maskani yangu pale.
Sawa tajiri.
Tukawa tunapiga kofi yetu vizuri tu.
Ndio.
And we are having this conversation.
Yeah.
The guy is frustrated.
Ndio.
Frustration yake anasema ya kwamba Zuli, nimefika mahali I want to walk out of my marriage. They have been married for around 15 years with a woman.
Okay.
Unajua rafiki zangu wote apparently wote wameoa. Hao ndo rafiki zangu wote wameoa.
Wote ni married men.
Wote ni married men.
Okay, ni wewe tu ndio umeamua ukue tu.
Marafiki zangu wote. Ah, mimi sijaamua, I've not gotten the right person. Sorry for another day.
Sawa.
Lakini akanambia, nikamuuliza, why do you want to walk out ya hii relationship? Akanambia kwamba kazi ilikuja ikaisha baada ya COVID-19.
Okay.
Wife amekuwa akimsupport, lakini amevumilia, manake alikuwa akimsupport, lakini kuna madharau alikuwa anayaona katika ile support ambayo inakuja na wife.
Ndio. Okay.
Na akasema ya kwamba nimefika mahali, nimefika mwisho.
Okay.
Nikamuuliza umefika mwisho kumaanisha? Akasema the wife is cheating. Live live kabisa. Nikamuuliza wakati ulipokuwa na kibarua, were you supporting the woman? Akanambia I used to do everything in that house.
Okay.
Brings us to the question, if kitu kinaweza kuhappenia mtu wako leo, would you still stay with that person? Let's say ni accident, let's say amekosa kazi, kitu tu kimuhappenia, ni maradhi.
Ni maradhi.
Kwanza maradhi, atakuja kukaa hospitalini na wewe uko na kansa, umelazwa labda kwa miezi kadhaa, mtu wako bado atabaki na wewe ama ata walk out?
Ndio. By the way, yani ni kitu ambacho kinaumiza wengi akili. Kuna mtu hata ni Don Rustic. Kuna siku alikuja akanishukisha kabisa steam ile, ushaipiga vitu umekuwa yani uko vibe, alafu anakuelezea kitu fulani kinashuka. Akasema ujifanye tu na upendo na upendo na mkeo. Akanambia pata ajali tu siku mbili tatu hivi, waambue sasa wewe huwezi piga kazi, huwezi fanya nini, tuone kama atamaliza miaka 2 na wewe.
Alright. Very true.
Ama akaniambia gonjeka tu sasa hivi, ukue sasa hivi wewe ni uoshwe ubebwe, tuone kama atastick na wewe for the next 1-3 months again. Hati yako na wewe hospitali, anajua huyu ameamua huyu ni sure bet, huyu ni bedridden for the rest of the life, backbone haiwezi fanya kazi, tuone kama atabaki na nkavuta break nikasema by the way, yani unajaribu kufikiria huyu mtu wako either ni mume wako ama ni bibi yako, unavyomuona ukimwangalia, in case something was ambao God forbid it come through, ikuje tu imetokea ni maradhi, Mungu atuepushie, ni kitu ambacho hautakuwa sawa sana, ama ni kibarua kimemwagika vile, hauwezi tena kukidhi yale mahitaji. Unaona kama miaka 4 anaweza akabaki na wewe tu hivyo tu kwamba anakushughulikia na kushughulikia, ama unaona ai, hii ni kutokwa, nitatokwa tu. Yani ni swali ambalo unaweza jiuliza useme we
Me, I think the only person ambaye anaweza kaa na mimi ni mamangu mzazi.
Huku wengine mitaa haipo for real.
I know that for a fact. The only person who is going to stand with me is my mother. Huku kwengine,
Me, I want to preserve my opinion for that.
Let's face it. Let's face it, my brother. Ndio ukweli wa mambo. So leo
Lakini ni kitu ambacho kinaumiza wengi kichwa na kitu ambacho kikifikiria unaweza sema hata sitaki mambo haya mahusiano labda.
Kwa wanaume
Unaelewa, utaona
Afadhali ujue uko peke yako, ujue uko peke yako.
maana mkivishana pete huwa tunasema ni kwa
For better for worse until death do us part. But hakuna kitu hiyo cha sijui for better for worse. Hiyo ni yako na watu wa kwenu. Leo Sugar ukapata ajali, God forbid, ukasema labda ni mguu, labda umevunjika tu.
Usinitoe mfano, hebu iweke kijumuiya. Ukinitoa mfano unaniacha najifikiria sana.
Nimesema God forbid. Nimesema God forbid.
Iseme tu kwamba mtu akipata, usiseme Sugar.
Okay, wewe leo mambo yakakuharibikia, huyo mtu wako atabaki na wewe?
0719012700. That is the number.
Na najua pia hapo nje kuna wale ambao kimewaramba. We'd like to hear that too.
Tell us.
Ishawahi kutokea bwana ukaona imeisha hivi ama nikapata mapunguani hivi na mambo yakaenda segemnea? Hebu tuambie na sisi ndio tuchanuke.
Hebu tubonge. Hello, good morning.
Good morning, Sugar Boy.
Morning to you ndugu yangu. Tunaongea na nani huyu?
Ni Sami huyu, salimia Sugar Boy hapo.
All right, tumesalimika.
Sasa hao watu mtu mwenye anaweza kufa na wewe tu ni made wako, hao wengine bure.
Umeoa?
Eh.
Na ukimwangalia hivi mama unaona hapa in case kikinikuramba hawezi kukaa karibu.
Hawezi hata kwa mfano ushikwe ufunge jela, ukienda huko hata miaka 10 hivi utakuta faranga umewekewa kwa nyumba tofauti, si zile zako.
Sami, asante.
Speaking about that, I have a friend mwenye alipelekwa jela miaka 5 na alikuwa tu amekuwa tu married kwa sababu ya almost age mate.
By the way,
Na you know the wife stayed.
Oh, For real?
for sure. For real.
No.
For sure yani.
That is a match made in heaven.
Tena yule jamaa alikuwa tu anapiga kesi. Kesi kwa appeal, kwa appeal. For 5 years amekuwa kwa marimanda akizunguka kuna huku na akaja akatoka mpaka leo mpaka kesho sasa hivi wako for 5 years.
Wife alimgoja Ah, that's a woman from heaven. Hawa wa siku hizi. Utajingoja mwenyewe. Hello, good morning.
Hello, Radio Maisha.
Yes sir.
Sema Mwanangala kutoka hapa Chebosi.
Punguza sauti ya redio tafadhali. Hajakaa vizuri huyu. Huyo mtu wako in case of anything. Nataka tubonge. Hello, good morning. Yes.
Tuli na Sugar Boy. Habari ya msitu.
Nzuri sana.
Tuonyeshe mtu Merika County. Hao watu nawavuka tu lakini hao ni mwenye mwingine tofauti lakini ni Mungu tu.
Ni Mungu tu?
Mungu tu lakini mimi bado sijaona lakini niliona lakini tena ikaleta shida ya karibu ya miaka 10. Sasa saa hii hata mimi mambo hiyo mimi sitaki.
Ati nini ilitokea?
Hata wangu hapa. Unaongea tu kama unaniona bwana.
Alikuwepa juu ya nini ndugu yangu?
Mambo tu ya duniani hii, mambo tu ya Kenya tu.
Na akaenda.
Sema hewani.
Na akaenda.
Akaenda lakini Mungu tu bado natulia tu, ameniachia watoto wawili.
Alifanya nini? Nini ilitokea ndugu?
Hapo siwezi sema lakini Mungu tu. Ndio nasema Mungu ndio anajua tu yote. Ndio ndio Mungu tu.
Wow,
Inamuuma. Hata hawezi kufunguka ni nini?
Wow.
Tumekufeel bro. Ni sawa.
Alimwachia watoto wawili huyo, labda hata aliolewa huko kwingine. Hello, good morning.
Hello, good morning Sulu wa Sugar Boy.
Yes, where are the ladies tuongee na wao pia. Hello, good morning.
Good morning, ni Beno Mtaiki Mkipito, Serengeti County.
Karibu sana.
Hapo usimtegemee mwanamke hakuna wewe wakati wa shida.
Na wewe sasa ni mama watoto ni wako bro, ni kuchallenge eh? Huyu ni mama watoto amepata dharura fulani, hedha ni maradhi ama ni nini, wewe unaweza ukatulia na yeye miaka kama 4 ukijaribu kumsaidia?
Naweza tulia na yeye.
Wewe?
Mimi mwenyewe.
Tuko mbele pamoja.
Wanaume, najua wanaume wanaweza vumilia.
Ananiambia Bravin Rambo. Hata Nyashinski ashawaimba. Pata ajali ujue nani anakujali.
Yeah. Very true. Hello, good morning. Karibu sana kwenye Tubonge. Good morning.
Hello.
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 Yes my dear, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Faiza natoka Kisumu.
Karibu sana Faiza. Ehe.
Sasa unajua kama mwenzako mumeoana kweli ndoa ni ya halali, akipata lolote lazima mnasubiriana. Mimi mwenzangu alipata shida akaumia na kazi ikaisha, ikawa mimi ndio naendelea mdogo mdogo nafanya, lakini tukasurvive tukaendelea. Hata hakuna mtu alijua kwamba tuko na shida ndani ya hiyo nyumba. Tuliendelea Vizuri kwa muda mrefu sana, miaka akakosa kazi for 10 years, eh? Lakini nasomesha watoto, nafanya kila kitu, tunaendelea tu vizuri mpaka Mwenyezi Mungu akaja akamchukua. Hata yeye mwenyewe alikuwa anajisifu, anasema mimi niko na mke wangu one and a half woman. Sasa lazima mwenzako akishapata matatizo lazima mkuwe hivyo, iwe amekatika mguu, iwe amekatika mkono, nini, lazima muendelee sawa.
Wow. Faiza, God bless you so much, eh?
Thank you.
Na pole sana kwa wale ambao walikupitia, but God bless you so much, Faiza.
Thank you.
Tuko mbele pamoja. You see, we still have good men out, good women out here.
Sure.
Unasikia alikaa naye 10 years.
for more than 10 years.
Amekosa kazi lakini alisema tukasimama naye mpaka Mungu akaja akamchukua. Wow. We? Huyo wako atabaki? Good morning.
Hey, good morning, Zuri.
Yes sir.
Huyu ni Umodi kutoka Homa Bay County.
Karibu sana.
Nimefurahia hiyo mada kabisa kwa sababu inatuhusu sisi wenye tuko kwa ndoa. Mimi kwa mchango yangu, mimi naona sisi wanaume tunaweza. Tunaweza vumilia. Lakini kwa upande wa akina dada, naona ni wachache sana wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu hata for example unafanya kazi sahihi na anakusumbua, unaishi na yeye vizuri, anakula. Sasa kwa mfano uende upate shida. Mimi sioni kama wachache sana. Ukipata wanawake ni ngumu sana. Kwa hivyo ni Mungu tu.
Ni Mungu tu. We. Hashtag ya leo ni Mungu tu.
Akakwambia kama sasa hivi hapo upo vizuri. Tayari Ana kelele kelele.
anakusumbua.
Haya, ukipata changamoto wewe.